Mgeni wetu Apostle ametoka, nilikuwa nimemwambia, mnajua pale ametoka. Amekuwa rafiki tangu nikifanya vituko zangu, si mnajua? Nikifanya vituko zangu, nani anajua vituko zangu? Beba mkono nione. Mwenye anajua vituko zangu ni nani? Mwenye anajua vituko zangu. Haleluya. Haleluya. Si mnajua vituko zangu zilikuwa gani? Vituko zangu zilikuwa gani? Zilikuwa mbaya, si ndio? Hazikuwa mzuri. Zilikuwa mbaya sana. Na Mungu akanitembeza, Mungu akawa ananitembeza, amenitembeza kwa milima na mabonde. Lakini imefika mwisho Mungu akasema hapana. Pastor Elphas, utaelekeza wanakondoo kwa Apostle. Si ndio? Mlimuona wapi? Haleluya. Haleluya. Mlimuona wapi? Wale walimtazama. Nani alimtazama huyu Apostle? Nani aliweza kutazama Apostle akiwa kwa YouTube? Alikuwa nani? Si mlimtazama? Nikawa na manabii wengine hapa. Manabii tena wakaniambia, Pastor Elphas, sisi tutafuata nani? Tutafuata Apostle. Sisi tunaongozwa na nani? Tunaongozwa na nani? Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Vile watoto wetu wako hapa, Apostle ni manabii tupu. Haleluya. Haleluya. Hapa ni manabii tupu. Wamepatiwa macho ya kiroho ya kufanya nini? Ya kuona. Ukiona ya kwamba wameamua uamuzi wao, wenyewe ndio waliamua. Mimi kama pastor siwezi amua, si ndio? Wenyewe ndio wataamua ni huku tutafanya nini? Tutaenda. Lakini tunaelekezwa na Roho Mtakatifu. Si ndio? Ukiangalia kitabu ya Warumi 8 utaona inakuambia kwamba uweze kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Usijiongoze kimwili. Sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Wakasema ya kwamba mchungaji, popote utatuambia tuende, tutafanya nini? Tutaenda. Lakini tusiende mahali pa Na tukakaa na Apostle jana sana, nikafurahia tukiwa na watu wake, nilifurahia sana. Apostle tukaongea, nikaona pahali hako ndio pahali mimi niko. Haleluya. Haleluya. Nikasema Mungu ni asante kwa kuniletea Apostle. Tumekuwa mahali, siku moja Apostle akawa anafanya nini? Akawa amenitabiri. Nilikuwa nimesoma pale kwa mlango asubuhi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mbona ninaonyeshwa ya kwamba uko mahali na umefinyiliwa? Nikakaa chini, nikafikiria sana. Lakini kulingana na unabii wa Apostle aliweza kutoa, mimi mwenyewe nikaona Apostle ako sawa. Nikakaa chini, mimi ni malaika wa Mungu pia akaniambia, mbona unakaa mahali penye hapafai? Akinitabiri wiki kwa imeisha nikiwa nimeambiwa, mbona unakaa? Ninaambiwa ninaogelea ndani ya maji. Sisi kuogelea ndani ya maji kweli? Sisi kuogelea ndani ya maji. Sisi watu wa kuogelea ndani ya maji. Kuogelea ndani ya maji tuko wapi? Tuko kwa ushetani, si ndio? Sisi hatuwezi kaa wapi? Kwa ushetani. Haleluya. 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 Ukiangalia vizuri, Paulo akasema ya kwamba uweze kuelekeza wanakondoo pahali panafaa. Si ndio? Ni Paulo alisema, si ndio? Mtumishi wa Mungu, si ndio? Uelekeze. Lakini mtumishi mwenye hatasema ukweli mbele za Bwana, huyo si mtumishi. Paulo akasema kwamba uambie ukweli, wa kutoroka atoroke, wa kukaa afanye nini? Akae. Lakini umemwambia nini? Ukweli. Haleluya. Haleluya. Tunyenyekee. Bebeni mkono kama mko na furaha. Kama mko na furaha. Kama mko na furaha na Apostle. Haleluya. Haleluya. Mungu atatenda makuu. Apostle akaniambia ya kwamba Mungu atatenda makuu katika kanisa hii. Tukakubaliana jana. Nikasema ni asante, Mungu ndiye kufanya nini? Mungu ndiye kutenda. Lakini wakati Apostle aliniambia ya kwamba yeye ni kufanya nini? Ni kuvunja na kufanya nini? Na kuua, si ndio? Na sisi ni kufanya nini? Ongeeni haleluya, kwani mmelala njaa? Mmelala njaa? Asifiwe. Asifiwe. Ni kuvunja na kufanya nini? Na kuona, si ndio? Nikasikia vizuri, Akachukua nabii wangu jana, nikaona kiomba na nikiona kifungua nini? Kipawa. Sisi tuko wapi? Hapo hatuna mahali pa kufunikwa, si ndio? Juu hiyo kipawa ni Mungu alifanya nini? Mungu ndiye aliwachilia ndani ya mwili yenu, si pastor aliwachilia, si ndio? Haleluya. Haleluya. Tukue uhuru. Wakati Mungu amekupatia kibali, hakuna kufunga tena, si ndio? Juu Mungu anakufungua, sio kufunga. Nilisikia vizuri nikasema nimekaa tu pale, lakini nasikia vizuri, siwezi sema. Nasikia vizuri nasema basi hapa ndio pale Elfas hako. Pia huyu ako wapi? Ako hapo. Haleluya. Haleluya. Alinifurahisha sana, akaniambia ya kwamba yeye hawezi kubali kukaa pale kuna nini? Kuna pepo. Si ndio? Hawezi kubali kukaa pale kuna nini? Kuna giza. Na jana akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu nikubalie niingie kwa madhabahu yako. Alikuwa amefanya nini? Ameonyeshwa kwanza ndio afanye nini? Ndio asimame wapi? Hapa. Kama kungekuwa na giza mahali hapa, angefanya nini? Haleluya. Haleluya. Angefanya nini? Angejaribu kukaribia mahali hapa. Juu hapa mahali kuna nini? Kuna giza. Lakini aliona utukufu wa Yesu umefanya nini? Uko mahali hapa, si ndio? Haleluya. Tuombe tu Mungu wa ukweli. Na siku ya leo, ibada ya siku ya leo, mwenye anatuongoza atakuwa ni apostle, si ndio? Atupatie neno mahali hapa. Ndio kwa maana Mungu akamleta siku ya leo. Tumekaa akisema anakuja siku fulani, akuji. Lakini Mungu ndiye alikuwa na nini? Mungu ndiye alikuwa na sababu, si ndio? Kuna wengi walinung'unika, si ndio? Kuna wengi. Haleluya. Haleluya. Kuna wengi walifanya nini? Walinung'unika wakasema hapana. Mbona apostle akuji? Anatuambia leo na akuji zake. Mungu anafanya nini? Mungu anakujua. Mungu atakuja kukutendea, Mungu atakusahau. Haleluya. Haleluya. Ndio. Sasa mnajua ilikuwa ni kuongea, siko kwa ushuhuda. Sasa ni kufungua ukurasa wetu. Si mnajua vile tunafungua? Haleluya. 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 Mnajua vile tunafanya nini? Tunafungua. Nimeona hata pastor huko kwake apostle, nikaona wako kama sisi, nikafurahia, nikasema bas, bas hivi ni kuswaga mguu na kuomba na kushangilia, si ndio? Si ndio? Nikaona wako hapo, nilifurahia sana. Mimi naona tu kwa YouTube akinionyesha jana, nikaona basi hapa mimi nafurahia sana. Hapa ndio sisi tuko, si ndio? Sisi nilifurahia. Wakati aliniambia tu yeye kwake hako na watoto wananena, anafungua vipawa, nikafurahia. Jua tutakaa mahali na vipawa zetu hazifanyi kazi. Mnafaa muone mtumishi wenu vile anatembea, si ndio? Pengine mtumishi wenu anaingia kwa giza na mjui. Akiingia hivi mnamuona. Nikikuja hapa mnasema, mtumishi bwana tumekuona ukiwa kwa mganga. Kwa nini unafanya kitu kama hiyo? Si ndio? Na ndio mapasta wengi hawataki. Haleluya. Mapasta wengi hawataki. Hawataki kusikia ati kuna vipawa zinafunguliwa mahali. Juu kuna vitu wanafanya kwa giza, zitakuja kufanya nini? Zitakuja kuonekana. Haleluya. Haleluya. Hautafanya kitu kwa giza, hata ukifanya kwa giza, lakini siku moja Mungu atafanya nini? Mungu atakutoa. Haleluya. Haleluya. Na ukijua hata wewe unatembea kwa giza, jiangalie sana kuanzia sasa. Wewe uweze kufanya nini? Sijasema mnatembea kwa giza, juu kutembea kwa giza hapa tunakuona. Haleluya. Si ndio? Sisi ni watoto wa nani? Watoto wa nani? Na tumefanya nini? Tumeokoka, si ndio? Pastor tena kaniambia kitu kingine jana. Sitakubali mtu akuje na kaskati kanatoshana hivi. Nikafurahia sana. Sikumwambia, lakini nilifurahia sana. Haleluya. Haleluya. Akaniambia kwamba sitakubali mtu aingie kanisa yangu na longi. Nilifurahia sana. Haleluya. Lakini sikumwambia mimi nafurahia, si ndio? Wakati umeokoka, umeokoka kila kitu. Si ndio? Wakati umeokoka umefanya nini? Umeokoka kila nini? Umeona mama yetu amekuja na nini?
Yes.
Haleluya. Mama yetu ako pale nyuma amekuja na nini? Ako pale nyuma, unaona amekuja na nini? Malaika watu wamemwambia vae aje hivyo. Haleluya. Haleluya. Pigia makofi. Ni malaika wa Mungu amefanya nini? Wamemwambia afanye nini? Avae hivyo, si ndio? Haleluya. Kila mmoja aweze kuamka, tuweze kwenda mbele za Bwana. Na ijulikane kwamba yuko Mungu. Oh, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Baba yuko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Kila mmoja mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru. Yesu uweze kutuonekania kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, wewe una mamlaka katika jina la Yesu. Baba, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio unastahili katika jina la Yesu. Wewe mtumishi wa Mungu ajui, wewe Mungu wako ndiye anakujua. Enda mbele za Bwana, ambia Mungu milango ilikuwa zimefungwa ziweze kufunguka siku ya leo. Ambia Mungu chochote ninahitaji, kuna mambo ninahitaji lakini bado sijafaulu. Mungu, uliza Mungu maswali, uliza Mungu maswali kuanzia sasa. Ambia Mungu tunakuja mbele zako, wewe mwenyewe Baba unatujua. Yesu Kristo unatujua, kwa umbali umetutoa Mungu, ni kwa neema yako Yesu. Yesu, angalia wageni wako kwa mahali hapa Baba, tunaweka mkononi mwako Baba, utukufu wako uweze kuonekana. Shukisha malaika wako mahali hapa, shukisha malaika wako mahali hapa, shukisha malaika wako mahali hapa, shukisha kwa kila mmoja mahali hapa, uweze kunena, uweze kutenda. Yesu Kristo, kuanzia sasa Baba, kama kuna roho fulani iliyokuwa ndani ya watumishi hapa, iliyokuwa ndani kwa washirika hawa Baba, uweze kung'oa kuanzia sasa. Mungu, anza kutawala kuanzia sasa, anza kutawala kuanzia sasa, anza kutawala katika jina la Yesu, anza kutawala katika jina la Yesu. Tunaharibu kila maroho, tunakamata kila anga, tunakamata katika jina la Yesu. Endeni mbele za Bwana, endeni mbele za Bwana, endeni mbele za Bwana. Baba, tunakamata katika jina la Yesu, tunakataa katika jina la Yesu. Roho za Illuminati tunavunja, roho za uchawi tunavunja, roho za uganga tunaharibu, tunaharibu katika jina la Yesu. Baba, ni asante Yesu, wewe ndio unaweza, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine. Tuonekanie Mungu, tuonekanie Baba yetu, familia zetu, familia tosha, neema iweze kutosha, neema iweze kutosha. Baba, zunguka mahali hapa, malaika Bwana, zunguka mahali hapa, zunguka kila mmoja sasa, zunguka kila mmoja sasa, zunguka kila mmoja sasa. Tunakamata kila roho, tunakamata kila roho, tunasambaratisha kila roho, tunasambaratisha kila roho, kila roho ya kutoa tunasambaratisha katika jina la Yesu, kila roho za maushago, kila roho popote zimetoka, kamateni anga, kamateni kila anga, kamateni katika jina la Yesu. Kuachilia moto sasa, kuachilia moto sasa, kuachilia moto sasa, kuachilia moto sasa. Endeni mbele za Bwana, endeni mbele za Bwana, tuachilieni, tuachilieni, tuachilie, tuachilie, tuachilieni mbele za Bwana. Ambia Mungu peke yangu siwezi, ambia Mungu peke yangu siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, shuka sasa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sisi wana wako tupo mbele zako, angalia Bwana, angalia. Oh, sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana, angalia. Oh, angalia Bwana, oh, angalia Mesia, oh, angalia Yahweh, oh, angalia, oh, sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Bwana, oh, sisi wana wako tupo mbele zako, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, oh, angalia Yesu, oh, angalia Yahweh, oh, angalia, Shuka chini Baba wewe uinuliwe. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Nawe milele. Nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Bwana nitembee nawe milele. Nitembee nawe milele. Milele. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Yesu kwa kuwa wewe mwema. Asante kimbilio kwa kuwa wewe ni mwema. Asante wafungua kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante unatenda kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Hapa, si ndio? Amekuja kaa tupatani, anakuja atupatani, si ndio? Anapata Nabii Brenda. Lakini kulikuwa na sababu. Haleluya. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na sababu tusipatane. Amekuja sana na ni mnyenyekevu, vile ako hivi nampenda kwa maana ajifanyi, si ndio? Afanye nini? Ajifanyi. Na vile mnamuona hivi, mimi nilimjua kama anafanya nini? Anaona, anatembea nini vizuri. Mnasikia? Hapo sitaingia sana, yeye mwenyewe atamuelezea, si ndio? Asifiwe? Asifiwe? Asifiwe. Kuna sababu Yesu anaweza kuwa ameshukisha malaika wake wapi? Hapa siku ya leo juu ya kupitia nani? Kupitia nani? Apostle, si ndio? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Angalieni, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Hii ni kuanguka, si ndio? Pigeni makofi. Pigeni nini? Hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kuanguka. Mnakumbuka kuna mtumishi alikuwa kutoka wapi? Kisii. Tukawa hapa tunaabudu sana tukiimba hapa. Tulikuwa na mtumishi hapa, wengine walikuwa. Akaniambia Roho wa Mungu anasema ya kwamba Pastor Elfas, wewe ndio baba yangu wa kiroho. Mimi sijui ule baba mwingine. Nimefika kwa madhabahu yake, nimekataa. Sitaki, mwambie simu yangu hata avute, sitaki kusikia hata sauti yake. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba muweze kuenda pahali pasafi. Si ndio? Tusiende pahali, si ndio? Hatutaenda kwa giza, si ndio? Tunaelekea kwa mwangaza. Wakati niliona apostoli wetu akisema naenda kwa mwangaza, mimi nikafurahia. Pigia apostoli wetu makofi. Pigia makofi mazuri. Haleluya. Sijaingia kwa ushuhuda, ni kuongea ninaongea. Tumepitia mengi. Hebu pigieni ndugu yetu anaitwa Anyore. Nani anamjua Anyore? Anyore, hebu simama akujue. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila nini? Kila wakati. Mmemwona vile ako? Yeye angekuwa mtu anaweza ingia wapi? Nimemvuta sana. Tumevutana naye sana kwa miaka. Lakini Mungu akasema ya kwamba apostle atafika siku ya leo, atakuja kukomboa nani? Anyore. Si ndio? Siku moja nikamwambia Anyore, hii pombe utawacha. Unasikia? Hii pombe utawacha ndugu yangu. Hii pombe unatumia hii utawacha. Siku moja itafika utafanya nini? Utawacha. Akaniambia ndugu yangu, mimi pombe siwezi waacha. Uongo. Siwezi waacha pombe. Lakini Mungu ni nani? Mungu anapitia njia tofauti. Njia za Mungu sio kama za nani? Za binadamu. Haleluya. Haleluya. Sasa Anyore, siku moja nikiwa natoka Kibera, nikishuka pikipiki naambiwa ya kwamba unajua ni nini? Ndugu yako ako hospitali. Hey, ndugu yangu mgani? Anyore. Na kuna barua amepeana hapa receipt, amesema uende. Na sasa hiyo niko na wageni pia wameningoja wapi? Kwa mlango. Lakini Mungu ni mwema. Nilishughulika nikaacha hao wageni kwanza, Anyore aweze kufanya nini?
Kufikiwa na hiyo pombe yenye nilikuwa nataja, akaambiwa ya kwamba hautakunywa pombe tena. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Ndio unasikia Mungu anaweza pitia kwa njia tofauti, si ndio? Mungu kuna njia anaweza kukupitisha usije kudharau mtoto wa mtu. Ule mtoto wa mtu ameharibika ndio wa maana. Haleluya. Ndio nini? Ndio wa maana. Ambia tu Mungu, wakati unaona mtoto wa mtu ameharibika, anza kuomba hata kiroho, si ndio? Anza kuomba kiroho, ambia Mungu, Mungu usibadilishe ule mtoto. Badilisha huyu mtoto, ninajua si mapenzi yake, si ndio? Kwa kunena kwako na neema yako na kibali ya Mungu alikupatia, itafanya nini? Itamponya. Haleluya. Haleluya. Mimi namaliza ndio tuendelee na ushuhuda nikikaribisha apostoli wetu, si ndio? Naendelea, si ndio? Wacha nimalizie ushuhuda wangu. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwa kipindi ya nini? Ya ushuhuda. Mimi nina ushuhuda mkubwa sana na ninafurahia sana kulingana venye apostoli amekuja na wageni wake mahali hapa. Nina furaha. Unajua mimi kama mtumishi Elfas, mimi ni kuongozwa na kuonyeshwa, si ndio? Wakati tumekuwa hapa na apostle, nikaenda kulala. Wakati nimelala nikaona Mungu ameweka nini? Tik. Mungu amefanya nini? Ameweka nini? Tik. Akasema Pastor Elfas, hapo ndio huko. Na mimi apostle, wakati umekanyaga mahali hapa, na mimi nataka kupanda mbegu katika Nairobi. Haleluya. Haleluya. Niko na mbegu mingi sana. Nataka kupanda wapi? Nairobi. Kwa maana pale nilikuwa ninataka kupanda mbegu, wakati naenda kuona ule mtu, Mungu akasema ya kwamba msije kujaji mtu, si ndio? Lakini ya kwamba nikawa napeleka pale watu watumishi wa Mungu waliokuwa na vibali na vipawa wa Mungu aliokuwa amewachagua, wakifika pale wanasema Pastor, hapo hatutaki na tuwezi enda mahali kama hapo. Unaona? Mimi sikubali ya kwamba niweze kupoteza. Mimi nakubali kupanda mbegu ya nini? Wakati Yesu alikuwa anapanda mzabibu, alipanda mzabibu gani? Ya kukauka ama ya kumea? Alipanda nini? Ya kumea. Mimi nataka mzabibu wa kufanya nini? Wa kumea, sio wa kusambaratika. Haleluya. Haleluya. Nitapanda mbegu. Mimi ni wa kupanda mbegu kwa maana Mungu alipatia nini? Vibali za kupanda nini? Za kupanda mbegu. Lakini ukiona mbegu inaenda kupandwa mahali na hiyo mbegu inakauka, unajua ya kwamba hapo si pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Unajua hapo pale si pazuri, si ndio? Lakini tukawa hapa pia na mtumishi tukaongea, tukapata ufunuo, tukasema oh, kumbe hii ndio kwa maana roho wa Elfas na manabii wa Elfas walikuwa wanafanya nini? Wanakataa. Si ndio? Asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ninasema ni asante. Mimi nilitoka hapa nikienda Kitui. Nilimwambia kwamba ninaenda wapi? Naenda Kitui. Nimeitwa huko Kitui. Kuna mama amewekewa mapepo, hawezi kufanya nini? Hawezi kutembea. Huyo mama, huyu mtumishi wetu Brenda anamjua. Hata karibu kuja, hata watu watakuja hapa. Sasa kuna kijana alikuwa wazimu Kitui, na msichana wako hapa Nairobi akaweza kuja asubuhi mapema hapa akaniambia kwamba mtumishi, nataka nikutumie tu fare saa hii, nataka uende tu saa hii nyumbani kwetu. Mganga ametoka Tanzania, ameroga nani? Kijana wetu amekuwa wazimu, na kijana wetu ni mzuri sana. Amempea maji akamdanganya akawa nini? Wazimu. Sasa nikasikia uchungu sana, nikasikia roho wa Mungu. Na siku hiyo ilikuwa ni wazimu kuingia hapa. Kabla tunaongea naye wazimu akaletwa wapi? Hapa. Nikaomba akapona akiwa wapi? Akiwa hapa. Nikajua hiyo siku ni ya kwenda kuombea nini? Mungu ndiye amefanya nini? Ameweka hiyo sign. Nikatoka, sasa aliniambia, nikavaa haraka haraka nikafanya nini? Nikatoka. Kufika pale nilipata uombaji wameomba wengi sana. Lakini mtoto bado tu ako aje? Waombaji wameletwa wengi, lakini mtoto amekuwa tu wazimu. Sasa imefika mahali zile vitu zimeshika, sasa hata kuongea afanye nini? Aongei. Sasa mimi nikakaa. Ukiwa mtumishi wa Mungu unafaa kuwa mnyenyekevu, usikuwe na kiherehere. Ukiwa na kiherehere hakuna pahali utaenda. Haleluya.
Haleluya. Jifanye unaona, jifanye zingine uone, si ndio? Ndio uone utukufu wa nani? Wa Yesu Kristo, si ndio? Nikawa tumekaa pale. Kijana anafanya tu vituko, masaini zake, aongei. Sasa wakaniambia wamejaribu kila mbinu lakini imeshindikana. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu mwenye tunaomba hapa adanganyi. Mungu mwenye tunaomba hapa ni wa ukweli, ni wa ushindi, si ndio? Mungu mwenye tunaomba hapa ni wa ushindi. Sasa nikapata wazee wamekaa wengi, wameweka viti, wanasema lazima wataua huyu mtu. Amefanya nini? Lazima wataua huyu mtu, amefanya huyu kijana wetu akuwe wazimu. Na mimi nikawaambia ukweli, ukiwa nabii sema nini? Wakati niliingia pale nikawaambia mtu fulani huyu ndiye amefanya hivi. Wakaniambia ni ukweli, si mtu mzuri. Nikawaambia ni ukweli, mimi namwambia na huyu sitoki hapa kabla hajafanya nini? Kabla hajapona. Mimi nikaanza kuomba, haleluya. Nikaanza kuomba na kijana, nikaanza kutoa mapepo. Wakati nilitoa mapepo hata dakika 10 haikuisha, kijana akaitisha maji. Kijana akaamuka. Kijana akaamka akakunywa maji. Akamwambia nipe chakula. Kijana akakula. Kidogo kijana amechangamuka, ameenda kuchukua maji ya ng'ombe haraka haraka, anaanza kufanya kazi kwa boma. Si Mungu ni mwema. Pigieni Yesu makofi. Pigieni Yesu makofi. Sasa huyo kijana mama yake, wakati hii kitu ilitoka kwa kijana, tumemaliza mwaka mmoja, na ule mchana kuja akasema life mmetoboa, lakini kuna ingine inakuja. Hebu sikia, anajigamba. Kuna ingine inafanya nini? Inakuja. Mmetoboa sawa, lakini kuna ingine inafanya nini? Anaambia sasa watu wakasema kumbe ule pastor alisema ukweli. Ona mwenyewe anajitangaza. Sasa ndio nimeenda hii wiki nikapata mama anatembea hivi, amejikunja, anatembea aje hivi. Sasa mimi nimekaa na mzee wake kwa boma, namuuliza mama ako wapi? Kaniambia mama ako tu huku analala. Sasa nikaona mama anatembea hivi. Si mama mzee, mama anatembea aje hivi? Anatembea hivi. Amemchongea mpaka nini? Mti wa kufanya nini? Wa kutembea. Nikasikia uchungu sana. Nikasikia roho wa Mungu analia juu yangu. Nikasikia uchungu, huyu mama nilikuja hapa kama ako sawa, anatembea na si mama mzee. Imekuwaje huyu mama anatembea hivi? Nikasikia uchungu, nikamwambia mama kaa. Mama anakaa, nasikia uchungu, mama anatoa machozi, anafanya nini? Mama analia. Nikawa na huzuni juu huyo mama. Nikamwambia akaniambia kwanza na mzee wake, waombaji wamekuja hapa tena wengi. Wamejaribu tena, wamefanya nini? Wameshindwa. Nikawaambia ni vizuri kuomba, lakini kuna mmoja Mungu aliweza kutenga, akasema ya kwamba huyu mmoja nitafanya nini? Ndiye ataweza kuponya, si ndio? Nikaambia huyu mama, kitu ya kwanza, mimi sitoki hapa kabla hujafanya nini? Sitoki hapa kabla hujafanya nini? Au hujapona. Kwa maana Mungu mwenye ninaomba, ninajua Mungu mwenye ninaomba ni ukweli. Sitatoka wapi? Sitatoka hapa. Na mimi nikakaa. Nikaambia mama, vile uko tu hivyo, kuja tu hivyo tu vile unainama hivyo, piga nini? Piga magoti. Mama nikaanza kuomba. Nikaombea mama, nikawekea mkono. Nikaombea mama, nikaombea mama. Kuombea mama akaanza kutabika. Vitu zikaanza kutoka. Vitu zikaanza kutoka, zote akamwaga wapi? Akamwaga chini. Nikamwambia mama, hiyo kwanza nilikuwa nataka kutest imani yako iko wapi? Pale iko. Nataka kuona huyu shetani anacheza na wewe namna gani. Wakati alitabika, mama nikaona amejinyorosha, ameruka juu, kuruka. Nikafurahia. Unajua niko tu hapo mimi nikafurahia, nikasema Mungu ushafanya nini? Mungu ushatenda. Nikamwambia mama, sasa bado sijamaliza maombi. Bado sijamalizana na wewe. Nijaribu tu kidogo, nataka kuona pale hiyo shetani inafikia. Nikamwambia mama, sasa mama akaniambia wamenicheka huku kuote wananichekeleanga tu, nimekuwa kiwete. Nikamwambia mama usijali, sasa nataka waliokuwa wanakucheka anza kutembea saa hii mchana wakuone wewe unatembea. Mama alitoka akitembea akijinyorosha, akijinyorosha, akifanya nini? Nikamwambia zunguka wakuone kabisa. Mimi niko tu hapa, sina haraka, nimekuja kwa sababu yako. Mimi sina nini? Sina haraka. Mama karudi akaniambia, pastor, kuna kakitu tena kako hapa.
Nikamwambia ndio kwa sijamaliza kuomba, ndio kwa maana nimekuambia wewe tembea kwanza, nataka kujua ni kitu gani. Kaniambia kuna kitu kingine kwa hapa kadogo tu kako kwa mbavu. Nikamwambia usijali, hii nitamaliza tu saa hii. Nikamwambia mama tena sasa fanya nini? Piga magoti. Mama akapiga magoti. Wakati mama akapiga magoti, sasa hiyo kitu ilikuwa imebaki. Wakati niliomba ikaanza kutoka na damu. Damu zikimwagika chini. Nikaomba na mama, mama akakaa chini. Pia mzee. Sasa nikarudi kwa mzee. Mama amekaa chini amepona. Karudi kwa mzee. Mzee akawa pia kuna shetani imemkamata wapi? Imemkamata hapa. Pia mzee anataka kuwa kama nani? Kama mama. Nikasikia mzee anasema sina amani hata mimi, nafanya kazi lakini niko na shida, kitu iko hapa siwezi inama. Nikamwambia shetani iko hapa pia ilitumwa wapi? Nyinyi wote mkiwe viwete. Sasa nikamwambia mzee, sasa nimetabiri mtu fulani na ule ndio nitabiri tena saa hii. Na mama akaniambia, wakati nimemaliza kuombea mama, mama akajifungua. Akasema Pastor Elifas, wakati ulikuwa hapo ukiombea huyu mtoto wangu, ng'ombe zilikufa zote za huyo mtu zote na kuku zote zilikuwa mingi kwake zikaisha zote. Hiyo tu siku ilitoka tu hivi, vitu zikakufa saa hiyo. Gari ikaenda kakatakatwa kwa scrap, gari mpya. Sasa hiyo ujumbe akata shapona anaweza kupatia hiyo ujumbe. Nikamwambia ni sawa, huyo ni Mungu si mimi. Nikaanza kuomba na mzee sasa. Nikamwambia mzee piga magoti chini. Mzee kupiga magoti kulingana nilikuwa nimwatabiri. Mzee kuanguka chini akaanza kuongea hizo vitu zile nilikuwa nimetabiri. Mimi ni fulani, nikamwambia mama songa karibu. Mimi ni fulani, mimi ndio nimeroga huyu mama, mimi ndio nimefanya hivi na hivi, kila kitu, niko na nyoka, niko na hii na hii. Nikamwambia mama, umesikia? Nilitabiri hivyo ama sikutabiri hivyo? Mama akasema ni ukweli. Mama paka machozi akafanya nini? Akatoa juu, kwa maana ni mtu wa boma. Umesikia? Wako na kiburi, watu wako na majini, wako na kiburi sana. Nikamwambia mama, sasa wacha niombe. Hii nimekuja kanyaga hapa mara ya pili. Ile nilikuwa nimekuja tu kutembea, lakini wacha niombe. Hii yenye itafuata mtaniambia ni nini. Sasa itakuwa kama hiyo yenye nilikuwa hapa. Juu naona wakianguka wakienda mmoja kwa mwingine kwa mwingine. Haleluya. Haleluya. Nikasikia vizuri sana. Hii wiki ni wiki tena Mungu tena alikuwa anataka kunionyesha kwamba hii kanisa ionekane ni kanisa ya nani. Kuna msichana wetu ule ako na hoteli town, mnamjua ule alikuwa anaishi kwa kahamia huko town, Gladys. Nikiwa niko kwa nyumba nikaona simu saa 6 ya usiku, nikashindwa Gladys, shida ni nini saa 6 ya usiku ananipigia? Nikapiga tu kuelewana. Kufika asubuhi akaniambia nimekupigia tuelewani, msichana nirika yenyu, mtoto wa dada yangu amepagawa na mapepo, nilipeleka Kiambu. Na Kiambu anatuambia madaktari wamesema hii, wamemwekea maji, wamemdunga mashindano, wamesema hii si hatuwezi, hii tafuta muombaji. Ukisikia mahali daktari mpaka amekataa, amesema hii si ya kawaida. Sasa nikawaambia bebeni, toeni hospitali, asubuhi nitakuwa kwa kanisa muweze kumleta niweze kuona ni kitu gani nafanya nini, kitu gani inamsumbua. Nikiwa nimekaa hapa, akanipigia simu akaniambia kwamba amefika Kariobangi, huyo msichana ameanguka, ameanguka na anaona akikufa. Na mimi sikukaa, nikapanda pikipiki mbio, nikapata watu wamejaa. Mungu, nimemwambia Mungu mwenye tunaomba hapa abahatishe. Ndio unataka Mungu akutolea aibu, ijulikane ya kuwa kwamba wewe ni mtumishi kamili. Watu walikuwa wamejaa Kariobangi mzima, watu wameboda boda, kila mtu, maaskari wamejaa hapo. Wakaita maaskari wakasema ya kwamba kuna mtu anakufia pale. Maaskari wakanipata mimi niko hapo. Maaskari wakaniuliza nini ni mbaya, tumeitwa kwamba mtu anakufia hapa. Nikaambia maaskari, hii ni kazi yangu, hii kazi si yenyu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ninakaa pale kwa taa, na huyu mtu ni wangu. Nimeambiwa anakuja na ameanguka wapi? Hapa. Fanyeni hivi askari, nyinyi endeni kwa kazi yenyu, mniwachie, hii ni kazi yangu. Haleluya.
Na niliona mmoja alikuwa kweli anajua uokovu. Akaniambia kama hii ni ya pastor, si ya hospitali. Sasa pastor, wewe ng'ang'ana nayo, wacha sisi tuende. Haleluya. Haleluya. Watu wakiwa unajua watu wengi wanapenda vituko. Vituko zilikuwa pale Kariobangi. Nilipata kumbe wengi wameweka pia kwa masimu. Vituko zilikuwa hapo. Sasa ikawa sasa wakati nimefika napata watumishi wengine pia walikuwa wanamuombea, hakuna. Watumishi wengine wanashika hivi wanamuombea, hakuna. Sasa wakati nilifika hivi nikasema damu ya Yesu inatosha. Msichana kaamka pale ni teke teke, ngumi, nguvu zenye haziishi. Sasa pale watu ni mbio, ni mbio. Simu simame, si nilikuwa nataka kuona vituko. Haya. Sasa pale ikawa kuna aibu mingi, sarakasi iko pale, naomba na sarakasi inafanya nini? Inafanyika. Na hakuna mtu akunishikia. Sina, watu wameogopa, watu wamejaa, lakini watu wameogopa shika. Pale shetani iko, watu wanaogopa. Sasa mimi mwenyewe kama mtumishi na hekima na roho yangu vile Mungu alinifundisha, niliambia huyo msichana wetu nipatie leso. Akanipea. Mimi nikafunga. Kumbe watu wananichukua tu vile nafanya. Mimi nikafunga miguu. Kafunga miguu. Nikaambiwa acha mimi nifunge hizi miguu. Kwa pikipiki hataki kuona pikipiki. Nikasema fanya hivi. Hii shetani imejua kwamba kuna mahali inaenda itafanya nini? Itatoka. Unaambiwa ya kwamba uweze kuwa mvumilivu kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikatulia. Nisa wakati nilikuwa nakuja, nikamwambia Nisa nisimama. Ni nani atanisaidia tufikishe wapi? Kwa kanisa. Watu wameogopa. Lakini mtumishi tu mmoja alisema yeko na kanisa, lakini anataka kwenda kujua kabisa kama mimi ni pastor ukweli nitaponyesha huyu, ataamini kuna Mungu. Na mimi nikafunga na akashika mikono tukaingia kwa kanisa, tukaletwa hadi wapi? Hapa. Hapa nikapigia mtoto wetu Brenda, nikajua pia niko nao ataogopa kufanya nini? Kushika. Brenda akakuja. Kweli tuliomba hapa karibu saa 1:30, si ndio? Hapa. Mpaka wenye wameleta huyo wanasema huyu anakufa. Huyu hatuona kipona. Mimi Roho wa Mungu ananiambia wewe umemaliza kazi yako. Ni nini? Nikamwambia tulieni. Sasa anamwaga damu na makohozi ikifanya nini? Ako hapa na garagara. Kwanza nikianza kuomba naweza kupiga watu hapa. Anazunguka. Nikamwambia funga mlango, atapia ataumiza mtu. Sasa nikashika tena nikaangusha chini. Nikaangusha chini. Tukaomba, lakini maajabu sana. Atoka hapa kama amefanya nini? Kama amepona. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Anyore makofi. Haleluya. Bwana pewe sifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanalijua? Wangapi wanalijua?
Tunakujua
Uko kama wangapi?
kama wote.
Kama wote. Naona hakuna mtu ananijua. Mwenye anaweza kuwa ananijua ni mmoja. Na ninamuona ni ule mama.
Wanakujua wote.
Huyo ndiye anaweza kuwa ananijua.
Karibu wote.
Pastor alishamwambia mimi naitwa namna gani?
Anyore.
Anyore. Naomba kutoka siku ya leo.
Oh.
Aya, sikia hiyo.
Sema tusikie.
Mwenye amekuja ndani ya hii kanisa.
Ndio.
Tumekutana naye ndani ya hii kanisa.
Ndio.
Jina ile amesikia pastor alisema Anyore, alisahau.
Anyore. Ndio.
Hilo ni jina ilikuwa la kumwaga damu.
Amezaliwa upya.
Ilikuwa kumwaga nini?
Ndio.
Ilikuwa jina la kuficha dhambi zangu.
Ndio.
Paulo.
Nataka kupea nyinyi jina langu.
Akiwa Paulo.
Ndio.
Paulo, si ndio?
Kwa majina mimi naitwa Herman Mukalo. Mimi ni Mpaluya.
Mukalo. Amen.
Niko hapa na Pastor Mwaka.
Ndio.
Akitoka nyumbani lazima anione kwanza.
Ndio.
Yupenda kunilete kwa Mungu, lakini roho yangu huwa inakwama. Huyu pastor huyu wenu wa hii kanisa huwa ananikimbilia sana nilete kwa Mungu, inakuwa ngumu. Mimi nilikuwa mtu mbaya. Mimi sikuwa mtu mzuri. Mimi nilikuwa bodyguard yao watu wawili.
Sema yote.
Toboa.
Songesha maiki karibu tukusikie.
Toboa.
Mimi ndio nilikuwa bodyguard yao watu wawili.
Ni ukweli.
Mimi nikisimama wachukue, mimi nimewalinda.
Ni ukweli. Pigia Yesu makofi.
Ndio.
Wachukue watoke, niwaambie njia ni mzuri, tuende.
Ndio.
Na siku ya leo nimekuja kwenu kuomba mniombee
Ndio.
Ndio.
niweze kutubu dhambi zangu.
Ndio.
Nilianza.
Siku ya leo vile pastor alikuja huyu wa nyumbani jana, tukakushinda naye ndani ya hili kanisa na pastor mwenye hii kanisa, tukajaribu kuniongelesha, tukaongea, ndio mtanielewa tu kwa sababu sijawahi simama umati ya watu kama hii
Ndio. Toboa.
siku moja. Hii ndio siku yangu ya kwanza. Nilikuwa nikisimama mati ya watu, ilikuwa ni mapishano ya kupishania mali isiyo yangu, mali ya unyang'anyi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikikaa katikati ya watu watatu, wote ni wauaji, wanataka kunyonga mimi, lakini shetani alikuwa ananitoa kwa hao watu ili nirudi kwa watu wa Mungu tena nikosee watu wa Mungu, niumize watu wa Mungu.
Ndio.
Lakini kwa miaka 10 sasa naona ni kama mimi nihokoke tu.
Asante. Amen.
Ilikuwa mwaka 2006 ndio nilifungwa kifungo cha mwisho.
Ndio.
Na nilifungwa miaka 8.
Ndio.
Nilimaliza miaka 5 jela. Nikarudi mwaka 2010. Na nikaambia Mungu, Mungu nitafutie njia nyingine vile nitaweza kufanya, kwa kuwa chenye nitafanya, yale maovu ninafanya hainisaidii.
Ndio. Ndio.
Ile tu ni kuumiza mwili wangu. Niko jela, nimekatwa panga, nimepigwa risasi, nimevunjwa mkono. Nafikiria mnaniona niko vile sikusaliwa hivyo. Sikusaliwa vile mnavyoniona.
Ndio.
Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mimi ningali niko. Mwaka bado angali yuko.
Ndio.
Yale mambo tumefanya na yeye Mungu anajua.
Haya.
Mwaka aliokoka mbele yangu. Mimi nafikiria nilitangulia kuacha wizi mbele ya pastor wenu. Alikuja akawacha nyuma yangu, lakini mimi sikuacha nikaokoka. Nilisema nimeokoka na niko ndani ya nyumba. Pastor wenu alikuja akaokoka baadaye.
Ndio.
Kuokoka aliokoka direct, akienda akiniacha pale pale.
Haya.
Navuta sigara, na kunywa madawa, na kunywa pombe, yote hainisaidii. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, mimi naweza kuomba tu jina hilo umeambiwa Hanyole. Tukifuka ndani ya hiyo mlango, ukinisalimia Hanyole habari, mimi nitaangalia kando kama mtu sikujui.
Badilisha. Hata kujibu. Haya.
Na niliwaambia jana wakati tulikuwa hapa, tukifika pale nje, tukikutana na wewe, nisalimie Emani au Nkalo habari mshirika wetu.
Kala.
Ni kweli.
Asante.
Lakini kama utasahau nitanyamaza, nitakukumbusha Jumapili ile nyingine.
Ndio.
Sitakukumbusha kwa siku hiyo, nitapita tu.
Ndio.
Nitakukumbusha hiyo Jumapili nyingine majina zangu.
Ndio.
Kwa hivyo hata mwanga na wewe naona ni kama unasahau, na wewe ndio unajua jina langu vizuri. Huyu ndiye anajua jina langu vizuri.
Haya.
Badala ya mwambie watumishi wa Mungu huyu ni Hemani Mkalo, unazidi kuwa pastor anawaambia watumishi wa Mungu Hanyole.
Amen.
Hanyole ni jina ya kuficha dhambi. Na nimetoka kwa hilo jina limekuja mbele yenu. Kwa hivyo
Haya, piga makofi. Shangilieni. Amen.
naomba siku ya leo muweze kuniombea niweze kujiondoa. Kwa hivyo ni mengi niko yana, nikiweza niseme siwezi kuyamaliza.
Ndio.
Ni hayo tu.
Asanteni.
The King of Glory is here. God is here. The King of Glory is here. He's here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona?
Mungu ni mmoja tu. Haya, haya, the King of Glory is here. Haya, haya, yeah, he is here.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Paki Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Brivon Otieno, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka upande wa Siaya, nimezaliwa huko. Nasoma Kaimosi University, niko third year, nafanya degree ya education. Huko ndiko nilipokutana na Apostle Finance. Nilinyenyekea chini yake. Yeye ndiye ananilea kiroho na pia kihali. Sasa imepita mwaka moja, imebaki miaka kama 30 mpaka wakati ataniacha. Atakaponiambia sasa nenda anza huduma, ndivyo nitakavyotoka. Amenisaidia sana, nimenyenyekea kwake. Ningependa tu kuwahimiza nanyi tu pia mnyenyekee chini ya Pastor Elfas. Mmesikia ushuhuda, naomba tumnyenyekee, msijione juu yake, lakini mnyenyekee tu chini yake na mtapata baraka kutoka kwake. Ningependa tu nikaribishe Apostle kwa sababu ya saa apate kusemezana na sisi. Dadi, karibu sana. Amina.
Nataka tusimame. Ila tusimama, ambia tu Jehova asante, shukuru Mungu kwa kila jambo. Ambia tu Bwana ni asante kwa wakati ule, ambia Jehova ni asante. Kenda ikawa, angalia mwaka huu, hungeona hii mwaka. Bwana amekufikisha umeingia hii mwaka. Hii ni mwezi wa tatu kwa hii mwaka. Ambia tu Bwana ni asante. Ambia fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Maandiko inasema kwamba Mungu alikuumba kwamba umwabudu. Mwabudu Jehova katika roho na ukweli. Mwabudu Bwana katika roho na ukweli. Abudu Jehova Jire. Ambia Bwana ni asante kwa neema ameachilia kwa hii madhabahu. Haya madhabahu imebarikiwa. Shukuru Bwana kwa hii madhabahu. Shukuru Bwana kwa ajili ya mahali. Kwa hii mji wa Korokocho. Kwa hii mji wa Korokocho. Ambia Bwana ni asante kwa hii mji wa Korokocho. Angalia ungekuwa umekufa, lakini Bwana amekupatia nguvu. Unatembea, unaishi. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa neema madhabahu haya. Neema ikushukie, neema ikushukie, watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Korokocho sikia, Korokocho sikia, Korokocho sikia. Vijana wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, biashara inafunguliwa. Mji wa Nairobi sikia leo, mji wa Nairobi, mji wa Korokocho, mji wa Dandora, Kariobangi, watu wanaokoka, watu wanabadilika, wezi wanaokoka, walevi wanaokoka, makahaba wanaokoka. Leo ni neema, leo ni neema, leo ni neema, leo ni neema. Raka ka ka ka.
Asante Baba, asante, tunakushukuru Mungu wetu. Ni asante Baba yetu. Baba, wachilia sasa, wachilia zote.
Ambia Bwana ni asante. Ambia Jehova ni asante. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Hii mji mimi niliishi ndani, hii mji nilitembea ndani, hii mji nilikuwa jambazi, lakini leo Mungu amenituma kwa watu wake kwa hii mji, watu wakombolewe, watu wafunguliwe, wamama wakombolewe, wamama wakombolewe, wamama wakombolewe. Neema ndio hiyo, neema ukombozi, neema.
Kwa jina la Yesu.
Na kamata zote.
Kamata.
Na kamata zote.
Kamata.
Maroho kwenyu.
Yes.
Maroho kwenyu.
Yes.
Watu wenye wakuolewa.
Yes.
Watu wenye wakuoa.
Kwa jina la Yesu.
Watu wenye kunywa magari.
Kwa jina la Yesu.
Watu wenye walikufa kwa uchawi.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kamata zote.
Kamata.
Na kamata zote.
Kamata.
Kule Ukambani.
Yes.
Maroho Ukambani.
Kamata.
Maroho za Ukambani.
Kamata.
Maroho za Wajaluo.
Kamata.
Hiyo mapepo. Pepo za angani.
Kamata.
Hazina mamlaka.
Jina.
Ndio hiyo.
Fire.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Fire! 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 Fire!
Kwa jina la Yesu. Fire.
Roho yenye imekuhangaisha.
Yes.
Roho yenye imekuhangaisha. Ndoto zenye umeona, nyoka zikikufukuza, leo hazina mamlaka. Na komandi kila mapepo, na komandi kila mapepo, na komandi kila maroho. Hiyo ndoto ya kishetani haina mamlaka, haina mamlaka kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako. Hiyo roho ndio hiyo, ndio hiyo. Nimekamata, nimekamata, nimekamata mkuu wa anga, mkuu wa anga, nimekamata hiyo nyoka ya Illuminati, nakamata hapa Nairobi. Illuminati, Illuminati, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto. Zinachomeka, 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 zinateketezwa. Wachilia, wachilia haraka, wachilia ndoa yake, wachilia biashara yake, wachilia maisha yake, wachilia huduma wake, wachilia haraka.
Yes. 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 Yes.
Fungua, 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 fungua hiyo gari, fungua hiyo shamba, fungua hiyo biashara, fungua hiyo kazi.
Fungua. Fungua.
Shetani sikia, shetani sikia, shetani sikia.
Fungua. Sikia. Sikia.
Wachilia haraka, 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 kimbia haraka, kimbia haraka, we shetani, kimbia haraka.
Achilia. Achilia. Achilia.
Na achilia moto, natangaza moto. Hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto. Manyoka zinachomeka, panga zinachomeka, chura zinachomeka, nyoka zinachomeka, mtekoba sasa wanachomeka, wachawi, waganga, Illuminati wanachomeka. Raka kaka raka kaka raka kaka wakarabaraka likarabaraka. Ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga. Dandora, Huruma, Korogocho, Kariobangi, Komonko, Ioro, Ioro, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto. Naiachilia, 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 naiachilia. Inachomeka, inachomeka. Hiyo majini, hiyo majini, Illuminati, hiyo worshiper, wanachomeka, wanachomeka.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova.
Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, kazi inafunguliwa, biashara zinafunguliwa, vijana wanafunguliwa, Korogocho inafunguliwa, Korogocho inafunguliwa, Korogocho inafunguliwa, Korogocho inafunguliwa, Korogocho inafunguliwa, makabu yanafunguliwa, walevi wanafunguliwa.
Asante Mungu Eliya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Neema, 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 neema.
Shuka. Shuka. Shuka.
Wakiingia pa mahali, wakipona, wakifunguliwa. Haya madhabahu na inua kwa anga, haya madhabahu na inua kwa anga, ili kanisa linapanuka, ili kanisa linapanuka, ili kanisa linapanuka. Hiyo ploti tunaidai, tunaidai hiyo ploti, tunaidai, tunaidai kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Asante.
Baba, nakushukuru kwa hiyo parking ya magari.
Asante.
Baba, nakushukuru kwa watumishi wanaohudumu kwenye madhabahu, watendakazi kwenye madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Vipawa vinafunguliwa, vipawa vinafunguliwa vya mitume, vya manabii, walimu wa neno, wainjilisti.
Yes. Yes. Yes.
Wow!
Yes.
Vipawa vya kiroho, vipawa vya kiroho, vipawa vya kiroho, vimshukie, vimshukie.
Shuka. Kwa jina la Yesu.
Neema ya vipawa, neema, neema, neema.
Shuka. Shuke. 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 Shuke.
Roho Bwana, tawala, tawala, tawala.
Shuke. Tawala. Tawala. Tawala.
Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala.
Tawala. Tawala. Tawala. Tawala. Tawala. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rakarabara shekere, ikarabarasaka, rakarabara shekere, ikarabarasaka, wakarabarasaka.
Rekatapa. Kalibat. Taraka. Mata.
Watu wanaanza kujazwa wakinena kwenye lugha, watu wajazwe, wajazwe kiroho, mwinuliwe kiroho, mwinuliwe kiroho, mwinuliwe kiroho, vipawa vyenyu viinuliwe kiroho.
Kwa jina. Kwa jina. Jina la Yesu. Jina. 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 Kwa jina. Jina la Yesu.
Mitume, wachungaji, walimu wa neno, hapa Korokocho, hapa Korokocho, neema imeshuka.
Jina la Yesu. Kwa jina la Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Shuka.
Bwana ameachilia neema hapa mahali, neema hapa mahali, neema ukombozi, neema ukombozi, neema kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Oh Jehova,
Jina la Yesu.
wastahili, wastahili Bwana, wastahili Jehova.
Unastahili Yesu. Asante Bwana. Asante Jehova.
Nakushukuru Bwana, nakushukuru Jehova, nakushukuru Bwana.
Asante. Asante. Asante.
Baba, tazama, nilikuwa kwa maombi ya kufunga siku 40, ukanifunua Nairobi hii, ukafunua mambo ya Burundi, ukafungua mambo ya Tanzania, ukaniambia kwamba mji wa Nairobi watu wako watalia, ukaniambia kwamba utakanyaga Korokocho, mali uliangamiza watu, mkishikana mchungaji hapo mahali watu wa Bwana watakombolewa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Korokocho sikia
Sikia leo.
leo, Korokocho sikia, umwagaji wa damu kwa mji wa Korokocho, umwagaji wa damu kwa mji wa Korokocho leo tunaisimamisha, haina mamlaka tena.
Sikia. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Hiyo pepo mbaya, hiyo pepo ya umwagaji wa damu haina mamlaka kwenye anga.
Jina la Yesu. Haina. Haina.
Ninaamurisha kila mapepo zote hazina mamlaka, zihame sasa, ama sasa, ama sasa, ama sasa, ama sasa, ama kwa moto, ama kwa moto, naachilia fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Asante Jehova.
Yes, waliofunga miguu zako wanaziachilia, waliofunga mikono yako wanaachilia, waliofunga harusi yako wanaiachilia, waliofunga ploti yako wanaiachilia, waliofunga nyota yako wanaiachilia leo.
Asante Jehova. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na command hiyo roho, hiyo roho imekutesa, imekuhangaisha, mali unafanya kazi leo, leo ni moto, leo ni moto, haitakutesa, haitakuhangaisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo. Moto. Moto. Yes.
Leo naiamurisha, wachilia, wachilia haraka, wachilia maroho za Ukambani za wachawi.
Morris. Kwa jina. Chilia. Chomeka hii mkono. Inachomeka.
Hiyo roho ya Ukambani ya wachawi walioroka mama yako baba yako, leo ni moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto.
Kwa jina la Yesu. Jina la Oh yes. Moto. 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 Moto.
Nyoka zinachomeka sasa, zinateketezwa, zinateketezwa. Ndio hiyo moto inachoma nyoka, inachoma nyoka.
Moto.
Aluminati wanachomeka, Aluminati wa Nairobi wanachomeka leo, wanaachilia kanisa, wanaachilia kanisa, wanaachilia watu wa Bwana.
Achilia. Achilia. Achilia.
Oh, rakakaka rakakakaka wakarabarabara rikarabarabara.
Pantele. Okariaba. Asante Jehova. Unastahili Bwana.
Baba, nakushukuru wakati wa leo, Asante mfalme kwa ajili ya mchungaji wako kuniunganisha na yeye.
Asante Bwana. Asante. Asante.
Asante kwa hii madhabahu.
Asante Bwana.
Nanyenyekea kwa hii madhabahu mfalme mchana wa leo.
Asante Yesu. Oh Yesu.
Asante kwa ajili ya Bwana Mkalo, ulimwokoa na ametamani kuokoka.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Na kushukuru Bwana kwa kanisa hii, viongozi wa kanisa hii.
Asante. Oh Yesu.
Nasema ni asante.
Asante.
Asante Jehova.
Asante.
Asante Bwana.
Asante.
Asante Jehova.
Asante.
Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu naomba na kuamini.
Amen.
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Leo moto inaingia Korokocho. Watu wanakombolewa Korokocho. Hii moto inafunguliwa leo. Waliofungwa leo watafunguliwa. Waliotekwa nyara wanawekwa huru.
Jina la Yesu.
Kazi zenyu zinawekwa huru. Biashara zenyu zinawekwa huru. Shetani hana mamlaka. Wachawi wana mamlaka. Waganga wana mamlaka. Mambo ni matatu: waokoke ama wahame ama wakufe.
Wakufe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukae chini. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Shukuru Mungu. Naomba Ken, salimia church.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa watu wa Korokocho. Kwa majina naitwa Kennedy Andega. Tumeshukuru kuwatembelea. Mimi ni mpiga picha wa Apostle Finance. Mimi nafanya mambo ya kuchukua video na kuweka YouTube. Na mbarikiwe sana watu wa Korokocho, Mungu anawapenda. Asante.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nampenda Yesu kwa mwokozi wa maisha yangu. Na umbali Mungu amenitoa ni wa kipekee. Huduma yenye Mungu ameweka ndani yangu ni ya kipekee. Na nafurahia huyu Mungu jinsi ameniokoa na jinsi ameniponya na jinsi amenionekania. Bwana Yesu asifiwe. Nifikirie kijana wangu Otieno amemsalimia, na kabla hajaenda mbali mke wangu anaitwa Pastor Maureen alisema nipeane hiyo salamu asubuhi ya leo. Mmeikubali? Kanisa tukaongea na deacon akasema niachilie salamu, mmeikubali? Kanisa lote la Jesus Last Hope Evangelical likasema niachilie salamu, mmeikubali? Na waliniruhusu kuniachilia kukanyaga hapa mahali. Na mimi nikafika hapa kunyenyekea chini ya mchungaji wa madhabahu haya. Bwana asifiwe. Na leo naendelea kunyenyekea mbele ya kanisa hili. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe sitamani kuona na sitaki kuona. Niliona haikunisaidia, ikanipatia shida na mateso. Sasa wakati hali yenye niko nayo hii iko sawa kuliko kwa macho. Lakini sijasema kwamba Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii mji mimi ni mkazi wa mji wa Nairobi kwa miaka mingi. Sema miaka mingi. Mkazi wa mji wa Nairobi. Huko Luyani wanaimba Dalimuwaka Yesu ya ndola, dalimuwaka Yesu ya ndola, mwana wanje. Kama yani dalimuwaka mwami ya ndola. Yani nilikuwa mbaya, Bwana akaniokota. Nilikuwa jambazi, Bwana akanifungua. Nilikuwa gaidi, Bwana akaning'oa macho na nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mkalo hapo akikwambia, yeye amemwambia alikuwa akilinda kisukuu. Mimi nilikuwa komando wa komandi jeshi, kweni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kukomandi mapepo ziende chini, kukomandi wachawi waende chini, kukomandi waganga waende chini, kukomandi madhabahu zote na kuvunjika na watu kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ile verse ameniambia hapa vizuri. Wachawi wakufa, wasiishi, si ni kweli? Mimi nawapatia mambo mangapi? Aokoke, ahame ama akufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Asifiwe. Kwa maana hata Mungu mwenyewe akasema tusiwache mwanamke yule mchawi aishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliishi hapa Korokocho. Nilikuwa na wanawake karibu 50. 50 wanawake. Sio mchezo. Na pocket money mwanamke mmoja ilikuwa 50,000. Hiyo ni pocket money. Na walikuwa naishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale nilikuwa nimeekesha. Hata natamani Wangoi kama bado hapo Korokocho aokoke. Sio ati mimi nitamuoa. Aokoke. Sasa Mungu alinipatia mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenituma hapa kutafuta wale makahaba na majambazi waokoke. Wale tulitembea nao wabadilike. Ndio kwa sababu Mungu amenituma kwa hii mji. Korokocho wapendwa wasiopenda, vijana wanaenda kuokoka. Makahaba wataokoka, majambazi wataokoka. Kama Apostle Finance aliokoka na Mungu amemtuma Korokocho. Mali nilizaliwa, mali niliishi hapa. Kama ni kule Mukuru nilikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mkuru alikuwa wapi?
Nilikuwa huko.
Amen.
Kama ni kule kwa mkepe nilikula. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni bunduki nilibeba. Kama ni askari niliua. Sikia ni mchezo. Mbona kila mtu alikuwa anaitwa komanda? Nilikuwa na komandi, maskari wanapiga makoti chini. Saa hii ni Mungu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikukomandi wachawi waanguke na madhabahu, watu wafunguliwe, watu wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Apostle Finance. Apostle Finance. Yaani Mungu amenichagua kuwa waziri wako wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikutangazia pesa zinaingia zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mkalo hapa akikwambia sisi Korokocho hii tulikuwa mamafia, makapteni, sio mchezo. Seven battalion. Hawa sio watu wa kuchezea. Tulikuwa ukitoka mbele hivi watu wenyewe wanawacha barabara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza Rivers atakwambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana na nyinyi? Mimi nilikuumia mpaka kunyongwa. Na nilishika Ambwere. Unajua ile tajiri Ambwere? Nilikamata yeye kule Vihiga. Tajiri mkubwa. Mbwere kuja hapa. Na nilikuwa kijana miaka 21. Sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda prison nikahukumiwa kunyongwa. Nikaambia mama na ndugu zangu bye bye. Kwisha. Nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa mbinguni akajua huyu bado atanitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kina Donyirapo wamekufa, wakina Katafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimeambia mchungaji, nataka tuweke hapo crusade ya kimataifa, sio mchezo. Sio nini? Ya kuhubiria hata maaskari waokoke. Kanisa langu liko na maaskari wako ndani. Sio, nakwambia ukweli. Askari wako wapi? Anatoka rauni kanisani, anapiga magoti, mchungaji niombee. Juzi nilimuuliza, kumbe wewe unaonaje kaidi abadilike akuombee? Na wewe ndio ulikuwa unaniwinda uniue na risasi. Akaniambia hata kazi yenye ninafanya bila Yesu ni bure.
Ni bure. Piga Yesu makofi.
Bwana sasa, kituo ya Cheptulu Police Station, OCS mwenyewe ni rafiki yangu, chanda na pete. Kwenda hapo muulize finance atakwambia chana apostle lako. Nilikuwa na crusade wanatuma ulinzi. Yaani utoke kwa wizi, Mungu akubadilishe, uanze kuhubiria watu, uamurishe maaskari ulinzi. Huyo si ni Mungu? Si ni Mungu huyo? Shangilieni kwa Bwana. Shangilieni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mama mwingine alikuwa anauza hapa sukuma.
Jana, si ndio? Si ndio Bwana Elvas? Huyo mama akasema kweli kama ndio huyu. Kama ndio huyu, Mungu yuko. Wache nimwambie watu wa kanisa hii, heshimu mchungaji huyu. Kaeni chini ya anointing hapa mahali. Na nataka tuunganishe anointing na Apostle Finance. Iteremukangi kikucha hapa. Watu wakifunguliwa, watu wakikombolewa. Hii kanisa inaenda kuwa kubwa sana. Hii kanisa inaenda kuwa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ameongelea mambo ya kuomba. Mimi kwa maombi. Maombi. Maombi ndio chakula yangu. Naendanga kufunga siku 40 bila chakula. 21 days. Siku mpaka kanisa wote. Wakisikia tu hapo tunaenda kwa maombi. Ndio hawa tunaenda kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana chakula Mkristo ni maombi. Kanisa bila maombi ni bure. Kwa hivyo nataka hapa mkae kwa neema ya uombezi. Ndio anga lenu lifunguliwe. Ndio muone vitu vya mbinguni. Ndio unajua muombezi ni watchman katika ulimwengu wa kiroho. Adui akikuja unamuona. Shetani akichungulia unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Msifanane kama kuku. Unajua kuku? Ngoja nikupatie mfano. Kuku ni mzuri sana. Hata Yesu alipeana mfano wa kuku. Kuku ikikuwa na vifaranga, ile mwa ikipita huko inaiweka chini. Inakumbatia vifaranga, si ni kweli? Watoto wasichukuliwe, si ni kweli? Lakini kwa na watoto wengine wajinga wanatoka kichwa hivi. Mama ako huko. Hiyo ni kuku anachungulia. Kakiona kanusha kichwa kwa mabao. Kakienda nje kamechukuliwa. Msitoke hapo mchukuliwe nje, kaeni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkala amekuja. Mkala amekuwa rafiki yangu. Mimi nilianzia uchambazi Huruma na kikosi huko tukakutana na yeye. Hapa Korokocho tukakuwa tunaishi hapa. Hapa Korokocho alikuwa naona karibu 3 4 hapa. Mwingine huko Mkala alisema hapa jana alikuwa amenioa. Alikuwa anabeba pesa zote napeleka huko. Alikuwa anaitwa Wambui. Na nilikuwa naona ni kama nilikuwa ameniweka mfuko. Sababu hiyo mzigo ya pesa nikienda mpaka nianzie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio niliambia mchungaji jana, ni lazima tutafute zile kondoo zilizopotea kama sisi tuliopotea tukaokoka. Tutembee kwa hii kijiji, wale vijana, watu wa kale anyole. Mimi nimekuja hapa, acha nikwambie. Nilikuwa nakuja hapa mpaka naenda kwa hiyo kipande na muhubiria. Hata siku ndio nitoka nisafiri niende Burundi kupeleka injili. Nilikuja hapa nikamwambia ndugu yangu hata naenda Burundi leo. Akaniambia kweli, akakataa. Tena nikarudi akakataa. Nikaambia mchungaji, kabiliana na huyo jamaa. Na nikaambia mchungaji, wakati natoka Vihiga County nikipanda gari nitahakikisha mkala yako kanisani. Kwa maana Mungu amenifunulia huyo mtu ataingia kanisani. Jana nilipita hapa, sikuingia kanisani. Nikampata. Akakataa kuokoka. Nikamwambia kama ni maombi hata ni hapa. Hapa kwa hii kipande yako, hapo utaokoka kinguvu. Hatutaiba na wewe upigwe marisasi alafu ukatae Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikamwombea wokovu. Baada ya kumwombea tumeshinda naye hapa. Leo asubuhi nimempigia akaniambia mimi ndio mtu wa kwanza naenda kanisani. Nikaambia Mungu sifa na utukufu zikurudie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimwambie kanisa, juzi nilikuwa nyumbani nikichapa maombi. Wakati nilikuwa kwa maono, Mungu akanionyesha mchungaji huyu ananipigia simu. Na ananiambia nakutamani ukuje. Na mahali alikuwa, Mungu alikuwa anaonyesha ako kwa shimo chini, anataka mtu kwa kumtoa kwa shimo akuje juu. Nikampigia simu nikamwambia mchungaji, naona mahali huko hauko mahali pazuri. Akaniambia ni kweli. Na leo ndio tumekuja kumuinua. Bwana sasa kutoka kwa ile shimo alikuwa kumweka kwa madhabahu ya Bwana. Mahali atakuwa akiinua mikono watu wanafunguliwa. Mahali atakuwa anainua mikono watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ananijua. Sasa amemwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nilianza wizi 92. Mpaka nikakutana na Yesu 2002 Januari. Kunitoa macho. Kunitoa nini? Live. Sio bunduki. Live. Mwanga kutoka wapi? Mbinguni. Na niko na bunduki, naenda kuchukua pesa. Tumejiamini vizuri sana. Nilikuwa na kijana alikuwa anaitwa Malo, Kandona, Karanja, Nguki, Machambasi, Suku, watano. Mimi ndio captain mkubwa, komanda. Macho hakuna kuchukua pesa, macho imetoka komando. Wao waitu wakasema macho imetoka komando. Wizi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ilikuwa tu hapa Komoro. Chukua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Matendo ya Mitume mlango wa 9. Tuko na ushuhuda kubwa. Tuko na nyinyi, tuendelee kuombeana, si ni kweli? Tuendelee kujuana sana kwa mengi ama namna gani? Si ni kweli? Tuko hapa na bado tumeshikana, si ni kweli? Mchungaji ndio nimemwambia nataka tushikane vizuri, jinsi amemwambia Mungu akinisaidia, na naomba Mungu. Mwezi wa 4 nilimwambia hapa, nilikaa kwa kanisa ya kuombaomba vyombo nini, oh, mara wanakuja wananinyang'anya, mara wanakuja wanachukua, mara saa zingine napiga makofi mpaka watoto wangu nimelaki wakasema, Apostle, tutafanyaje? Nikaambia sikieni sasa, tukae chini tuombe. Nikaanza kushukisha vitu Nairobi, nikavileta Nakuru, nikavileta Kapsabet, nikavileta Cheptulo, nikaingisha kwa madhabahu. Sasa hivi vyombo yenye ndiko nani ni 1.5 vyombo. Maspika tutaleta hapa ya huduma. Sio mchezo. Si mchungaji amesema tutakuja na hatuta haya vyombo ya dunia. Hakuna. Sema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuweke kuruseti hapo Korokocho. Yaani mpaka yule askari alikuwa anakunywa pombe aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mchi nimeiombea Korokocho kwa maombi yangu sana, nikaambia Mungu, si utafute tu mtu mwenye alikuwanga mwizi kuanzia yani 2011 maombi yangu nilikuwa naambia Mungu, si utafute tu mtu mwenye alikuwanga mwizi hapo Korokocho, ainua madhabahu zako hapo Korokocho. Wale waizi wengine, huyo akuwa mfano kwa wale wengine ndio waokoke. Wakati nilisikia bwana ango yangu Kilipati akiniambia Elifas yako na kanisa, nikaambia Mungu sifa na utukufu zikurudie. Bwana sasa najua walikuwa walianza kuchukua na ndugu hiyo na ango yangu Kilipati huyo, na walioneanga kwa sisi. Sasa walikuwa na kwa sisi mkana. Tukienda naso wakati maji ilitoka wakajaribu kuchukua, hawakuweza. Sasa nashukuru Mungu tumekutania kwa Yesu. Tumekutania kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Korokocho itakubali, Dandora itakubali, Kariobangi itakubali. Watu wanaenda kukombolewa, majambazi wote wataokoka. Kama mimi nilikuwa mwizi suku, criminal suku. Wewe umeshasikia mwizi suku, mwizi wa waizi, ang'olewe macho, alafu bado naiba hapa kwa kuku ka TV. Na mimi nilikuwa naenda kwa bank. Kubali Yesu Bwana. Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nilikuwa kule kwetu. Kwetu ni Kaimosi, Vihiga County, sio Bungoma. Kaimosi, ukienda Kapsabet Kaimosi, kushuka stage ya Kaimosi, uliza tu Apostle Finance. Mtu barabara kuuliza, tukupeleke hoteli yake ama tukupeleke mahali anafanyia kazi ama tumpeleke nyumbani kwake ama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na najulikana huko sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kuuliza Mwaha, Andeche, Benson, ai watakwambia hatujui hiyo. Hatujui, lakini uliza tu Apostle Finance. Kwanza hata watakuuliza nini pesa, akaa hapa kwa pikipiki. Sababu anajua tukienda huko atalipa. Na wanajua tena ni mchunga. Na tena wanajua huko ni yule alikuwa kaidi akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mchungaji ukuja ho, sijui kupembeleza ni hapana.
Oh, niende hapa nifanye hivi. Hapana. Mimi nilitokana na Mungu mwenyewe kunibadilisha. Ndio amemwambia uliza Otieno hapa. Kwangu hakuna mtu wa miniskirt anakuja. Hivi unakuja unaleta sadaka hapo unainama nikuombee. Wewe na sadaka yako nje. We miniskirt ifike hapa hivi, miniskirt. Alafu unapeana sadaka. Wale uko nyuma yako wanasema nini? Out. Na sadaka yako. Siwezi nikachukua sadaka ya mtu wa miniskirt na mtu wa trosa. Hao watu wa miniskirt ninawajua. Nilikuwa kule kabla sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Bwana ni nyumba takatifu. Inahitaji watu wavae mavazi takatifu, watembee katika njia za utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi mchungaji nimenyorosha. Kwanza niko na vijana hapo university hao na wasichana wamenyoroka mpaka wenyewe wanainuaga mikono nasema Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapo bado uko na miniskirt, enda ukachome, kaongelesha. Kaambie wewe nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Tuseme sana ukweli wa mambo. Wachi na makanisa mengine watu wanaenda na matrosa na miniskirt kwa sababu fungo la 10. Wewe wachana hiyo. Mimi nilipa mamilioni ya pesa na haikunisaidia. Sasa ile miniskirt na tumbo katita nisaidia na nini? Nataka niende motoni kwa sababu nilikula fungo la 10 la hapa hakutaka kubadilika. Tumekuja hapo watu waokoke waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kanisa?
Tunaelewana, tuko sawa.
Wale wako hapa kweli? Wale Baluya. Wajala ni wengi. Ubaki Yesu. Leo nataka tuvunje madhabahu ya Wajaluo ya kuoa wanawake wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Apostle Finance mpaka ni command mapepo. Siku wakati wana command watu wanalala chini nachukua pesa, saini kuja kwa Yesu mapepo isilale mpaka ilale. Mpaka mapepo na madhabahu zianguke. Watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mchungaji yule Nesta, yule aliimba jiandaeni. Anatokanga Tanzania, tulikuwa naye juzi. Hata nimemwambia tutakuwa na mkutano Nairobi, ananiambia ako tayari. Hii mwezi wa 6 naenda kufungulia kanisa kule Tanzania. Tuko na mwingine Burundi anaitwa Mishak, naenda kuweka huko kanisa. Sasa mjiandae watumishi wa Mungu wale wanafanya kazi hapo. Ile siku naambianga mchungaji, nataka tutembee na wewe. Unajua wale walikuwa makaidi wakitembea uhuru wakiachilia injili. Hata yule mwizi alikuwa anaiba kuku ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niongeze mkalo. Wa hapo yana ngoja kisuku ya mapepo. Zile zinatoka kula anasema anaangusha. Na watu wanakombolewa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa hili mko kwa mchungaji mwenye ametokana na Mungu. Hamko kwa wale wachungaji wa kora. Unajua tuko na wachungaji wa kora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niko na mke anaitwa Pastor Maureen. Niko na watoto watano. Wasichana wawili, vijana watatu. Nilikuwa nauliza mkala jana. Nilimuuliza tu jana swali. Nikamuuliza wakati tulikuwa tunafanya kazi, uliniona kwa mtoto kweli? Kwa wanawake wote unaona na mtoto? Akaniambia hapana. Nikamwambia si unaona Mungu yuko, aika niliokoka nikapatana na mrembo niko na mtoto. Kama ningezaa na hao wanawake watoto wangekuwa machampasi wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu Korokocho. Watu Korokocho muko. Bwana amenituma hapa leo kwa hii mcho Korokocho. Kama mlifunga mtafunguliwa, madhabahu zitavunjika, laana zitavunjika.
Oh yes. Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nilikuwa nakwambia kijana mmoja alikuwa kule kwetu. Nilikuwa prison nimehukumiwa kunyongwa. 1998.
Kuja 1999, sijui ulikuwa wapi? Huku umezaliwa. Sasa sikia ushuhuda. Sikia ushuhuda. Jamaa, mimi nimepigwa, nimeshikwa na pingu, nimefungwa hivi. Ndio ya kujisaidia ni hapo. Ugali ni hapa. Kulala ni hapo. Wakati niliokoka 2011, 2012 nikakutana na huyo jamaa. Nikamwambia, ndugu yangu, watu wamekulia, umeiba ng'ombe, umefanya vitu zote. Nakwambia natamani uokoke. Akaniambia kwamba Apostle Finance, sitakubali kuokoka mpaka nishike bunduki. Nikamwambia sikia, nilishika bunduki nikaiba pesa, haikunisaidia. Nikamwambia nilikuwa na wanawake, nilikuwa na mali, haikunisaidia. Lakini hutashika bunduki usipoangalia unaenda kukufa. Na kifo unaenda kukufa itakuwa mbaya. Akaniambia hakuna. Kaambia sawa. Nakwambia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu walikamata yeye. Kule kwetu walikamata yeye. Walikamata yeye na alikuwa na rasta. Walikata hizi mizizi kwanza, kaenda chini. Wakaweka petroli kwa tumbo, wakaweka petroli kwake. Alikufa akilia Yesu. Akisema, Yesu nichukue, nimekukubali. Nimekuja hapa kuambia kitu moja. Kama tuko na watu wamekuhangaisha, zimekuhangaisha, leo raundi hii hazitakuhangaisha tena. Hawatakutesa tena. Vilivyo nyumelea vyote vitaisha. Laana ya kwenyu imeisha. Umaskini wa kwenyu umeisha. Hautaona umaskini tena, hautaona laana tena, hautaona vilio tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji, naomba sana leo nataka nikwambie kitu. Hii kanisa nataka tu asubuhi saa 12 viongozi wote wakuwa wanaamka asubuhi kwa maombi ya asubuhi. Wachape maombi kuanzia saa 12 mpaka saa 4. Ukuwa na mafundisho mpaka saa 5. Alafu ukuwa na kusifu na Bwana mpaka saa 6 na ushuhuda ndani. Saa 6, saa 7, saa 8 watu kukombolewa na watu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie. Nataka nikuonyeshe kitu. Shetani anatumikianga watu vibaya. Kama sisi tulikuwa tunaiba, tunatoka asubuhi mapema. Tunaiba. Na tunakula kwa siku mara na uko na pesa. Nilikuwa naenda hapo kia Michael. Tunaitisha mbuzi watu wangapi? Jana tulikula mbuzi saa 6 mpaka leo saa 6. Hatuko tunakunywanga chai. Ugali haku. Bwana sasa na hatulali. Kanisa niliwaambia nyumbani mimi nikawaambia sikieni mwambie. Kama nilifanyia shetani mpaka saa 12 saa 1 asubuhi. Watu hapa 6 walikuwa wameingia kanisani wakati wa Bwana. Wakati wa nini? Wa Bwana. Sunday. Najua nilikuwa nimelala nastuka ni saa 2. Na mke wangu Pastor Mwini ananiambia unajua tunaendelea na maombi. Na nilikuwa naona ibada imeshika moto. Imeshika nini? Moto. Tuko na mapepo zingine asubuhi wanatumanga inatakana mpambane nazo. Asubuhi mapema. Tuko na wachawi wanazunguka kwa makanisa wanakuja wanawekelea uchawi yao. Inatakani kutana na moto asubuhi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hutanisamea sharti saa 2 kuja kanisani. Si ni kweli? Ama namna gani? Nilisikia mtu alitoa kwa ushuhuda, si ni kweli? Huyo dada yuko wapi mwenye alikuwa anasema kazi? Unaingia kazi saa ngapi?
Natokanga kwa nyumba 5:10.
5:10. Na unaripoti saa ngapi?
Inafaa by 6 nikuwe nimefika.
Kutoka ni saa ngapi?
Jioni saa 10.
Saa 10. Hiyo ni masharti ya kazi, ni kweli? Kanisani unakuja saa ngapi?
Nimekuja saa 3.
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nina cancel roho ya kuingia kanisani saa 5, saa 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nyumba ya Bwana itaikana tukuja Tumuinue Bwana, tumshukuru Bwana, tumwabudu Jehova. Ndio maana ukienda kazini unakutana na muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mama kanisa mko hapa? Mko hapa? Mama kanisa asubuhi mapema. Wangu kwangu nikaanga serious. Kanisani mapema. Na tena nimepanga kikosi ya uombezi. Kama huyu ameongoza leo maombi, siku nyingine huyu. Yaani ufundishe na walea. Nikienda nje hakuna kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimeacha kanisa wenyewe wamejipanga. Huyu atahubiri, huyu atafundisha, huyu ataongoza ibada, huyu ataimba. Baba mzuri yule analea watoto wanajua yule anajua kukaranga mboga, sukuma na nyama, yule anajua kuosha, unajua tuko yule anaoshaga tu vyombo. Hawezi kuenda kwa meko. Si ni kweli? Tuko anapikanga tu ugali kubwa kuoni ile kubwa. Si ni kweli? Alafu tuko yule anakatanga ugali na anashika hivi kama muluya. Sasa kila mtu akuwe na kazi yenye Mungu alimuitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si tuko vizuri ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Silisikia mkala akisema kwa maana leo mapepo mpaka ziende. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikitoka hapo ukinichukia ni sawa. Lakini nitakuwa nimekuambia ukweli wa mambo, si ni ukweli? Ama tuko mbaya? Fungua Matendo ya Mitume 9 mlango wa kwanza.
Mlango wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza,
Lakini Sauli yaani Sauli alikuwa anatisha sana
kuwa wanafunzi wa Bwana,
na kuua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu,
akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski.
Yaani alikuwa ameomba mamlaka kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ameenda kuomba mamlaka ya kuangamiza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Sauli alikuwa mtu mbaya kama mchungaji nani? Elifas na apostol nani? Watu waliohangaisha Nairobi yote. Watu waliolalisha maaskari. Yule askari alikuwa ni CID, alikuwa anaitwa stupid. Stupid. Alikuwa anaitwa stupid. Akikupata anakupatia fare uende nyumbani. Hiyo mwaka 1992 kuendelea huko mbele. Anakupatia fare na anakuambia siku yenye nitakupata hapa nitakuua. Ile siku alinipata sina macho. Alikuwa anataka kunimaliza hapa Dandora. Hii white cane ilinisaidia hii. Hii. Sasa uzuri wa white cane wanajua huyo mtu haoni. Sasa wakati walishuka kwa hiyo gari wakataka kuniangamiza. Wakaangalia white cane. Wakakuja wakafikiria tumepotea, ni yeye ama sio yeye. Wakaniambia ni wewe, nikamwambia ni mimi. Macho zilienda, nikamwambia ni Yesu. Wakaniambia ende uokoke na uhubirie watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Huruma nilizalisha watu. Chama mwingine alikuwa anaitwa Ongeti, alikuwa anaishi hapo Korokocho. Yeye alikuwa anafanya kazi ya kisubuku kama mkalo. Mimi nimeenda kukomandi huko pesa zitoka hapa. Kumbe amepigwa Ongeti marisasi. Nilitoka nje hivi nikaona AK47 tano zimenimulika. Nikainua miguu chini nikamwambia askari, "Hey, waizi wako ndani wanao wote na mtaka kunimaliza." Akaniambia toka hapa mbio. Na wajui mimi ndio jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikimbia nikaingia ngeto ya Huruma, nilikunywa maji 5 liters ikaisha. 5 liters. Hiyo ilikuwa kifo. Life. Sasa nikikuwa na kuhubiria injili ya ukweli. Injili ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuambie tuko na watu madhabahu za ukoo zimewamaliza. Tuko na watu shangazi waliwalani. Walifunga nyota zenu wakasema hutaolewa, hautafanya harusi, hautafanikiwa. Madhabahu za ulevi ziliinuliwa kwenu. Lakini nakutangazia leo hayo madhabahu zitavunjika. Hiyo laana itavunjika. Hiyo ngome itavunjika. Hiyo maskini itavunjika.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.